Mzimu lolo lolo lo muuaji na mzimu.
Hanifa,
Mama.
njoo. Fanya usafi mwanangu, uwanja mchafu kweli.
Haya.
Kulala uchoke, umii mbavu mwanangu.
Nimechoka tu mama. Kwa tunakula saa ngapi? Moto hata kukolea kumbe bado.
Ndio nakueleza, si unajua mkaa yenyewe umeloaloa huu, ndio maana naupepea hapo upate kunini, upate kukolea.
Kwani leo shamba hujaenda?
Leo shamba sijaenda, nimechoka. Na ile mboga umefunika vizuri kweli, maana kuna paka humu ndani.
Mbona ipo vizuri?
Odi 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 odi.
Karibu kaka, karibu.
Karibu.
Bora haya sana ndio nafagia saa hizi. Bwana vipi hali?
Nimechoka.
Salama tu za nyumbani.
Ah, safi tu kwema.
Kwema, karibu.
Ah, mna hata sky.
Ah.
Karibu.
Ah, ba kwema.
Sema.
Halafu mama
Niambie.
kuja hapa moja.
Sawa.
Maana nimepitia hapa shambani kwangu nimekuta msitu huo, yaani sio wa kutoka.
Ah.
Sasa jambo ambalo unisaidie, nataka unitafutie vibarua.
Sawa.
Nitafutie vibarua au kama Hanifa anaweza, kama ana wenzake wengine itakuwa vizuri sana ili wakanifanyie kazi yangu pale shambani.
Kweli nitenda hela, maana hela sasa hivi imekuwa kidogo ngumu hapa kijijini. Lakini mwanangu Hanifa, tatizo Hanifa mtu wa kulala muda wote. Hivyo unavyomuona hapo ndio nimemwamsha ndani aje kufagia muda kama huu, mtoto wa kike sasa hivi ndo anafagia.
Sasa kijana yeye ataolewa kweli?
Sijui kama atabadilika mwanangu.
Kwa hiyo sasa unisaidiaje?
Kwa Hanifa mimi sidhani. Hanifa mtu wa kulala tu.
Basi kwa kuwa mimi nina haraka kidogo, naomba nikupe muda nitafutie, ukishapata basi kwangu tena.
Basi sawa, maana kuna vijana hapa naona kwa vizuri tu na kazi. Nitakutafutia hao watakuja kufanya kazi.
Haina tatizo madam.
Haya, haya, asante.
Ah, baadaye.
Haya, asante.
Baadaye ni
Haya.
Nakosa hela mwanangu.
Ukasemaje?
Nataka mtu akamsaidie kazi kulimalima, kupalilia. Si unajua msimu huu mwanangu.
Kwa hiyo mama yule katoka huko hapa ndo kwa tuna sisi tunajua sana kulima. Alafu ndo tuna nguvu za kulima mashamba.
Hamna mwanangu, wajua mtu akukuletea riski usikatae. Na sasa hivi hela ngumu, na kijijini kazi zetu ni za kulima hizi, utashangaa tuna kazi gani sisi?
Ni bora hata nikatafute kazi za ndani huko mjini. Lakini masala kwenda kulimisha na limisha na mashamba hata siwezi mwenzangu. Mimi na mimi.
Lakini mama kwa sio uvivu na unyanyasaji mwanangu.
Bora hata nikanyanyasike mama, lakini kulima mimi hata nikashika jembe. Sio jembe nashikwaje? Haya, nishamaliza. Ngoja nilete mboga sijui pashe.
Haya, lakini hamna mtu aliozaliwa na kulima mama.
Najua huku kwetu kumezidi viwango. Kila siku majirani misiba kwenda kuzikana. Ah, hapa kijijini kuna zezetari na cheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uote tende tunajua, na hicho ndicho kinachotusumbua. Amini oh. Lolo lolo yeah, muuaji na mzimu.
Chai hiyo imefanyaje? Njaa si umekula wewe mchana wewe.
Nimekutoka.
Wewe umekula mpaka chakula umekiacha ndani unalalamika njaa tena njaa nini tena? Mwanangu, maisha sasa hivi hali ngumu. Sasa wewe unataka ule muda wote unataka ule tu baba, hali ngumu hivyo. Hapa kwenyewe nimetoka zangu shamba huko.
Nimekuta miogo nguruwe amekula huko. Sasa wewe utakuja kumchanganya.
Wewe Mtanzania wewe. Unanitafuta eh?
Nakutafuta nini tena faza?
Nakuuliza unanitafuta?
Ndio na mapanga.
Nitakukatakata sasa hivi hapa.
Sasa vipi mbona asubuhi tena na mapanga kiongozi, mimi sinapita njia, kwani mimi nina ubaya gani na wewe mbona hivyo?
Usijifanye mwongeaji sana, mimi nishakataza njia yangu. Sitaki mtu yote apite.
Hamna bwana, da mimi.
Alafu wewe. Mimi nakwambiaje? Ndio kukatakata mapanga wewe. Nakwambia na utaona. Nitaangusha kila mtu. Si mnazoea sana nyinyi. Mara mnanibia visamu vyangu, mara mnanibia mioko, nitakata kata kila mtu.
Lolo, lolo. Muuaji na mzimu.
Sasa hiyo kwa kusema mwanangu kila mara njaa inauma, mambo baba iache. Sawa mwanangu, utakula usiku, hali ngumu. Hali ngumu. Maisha yenyewe unaona tunavyohangaika. Hapo wenyewe hata hela yenyewe unapata shida. Hapo wenyewe unatafuta hata simu, nipige simu mjini tupate kutumia hela. Sasa tuko shamba huku.
Sawa mama, sawa.
Ah, nataka usiku nipike kisamvu, sijui utakula.
Sawa,
Ugali na kisamvu, ugali wa muhogo.
Nitakula mama.
Basi mwanangu utakuwa vizuri.
Hapa kijijini kuna zezeta linacheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uote tende tunajua, na hicho ndicho kinachotusumbua. Amini. Oh. Lolo, lolo. Yeah, muuaji na mzimu.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Babaika, babaika.
Afadhali nimekukuta. Nakwambia hivi, waambie wananchi wako au wanakijiji wako, masala kuingia shambani kwangu kuiba visamvu, miogo sitaki. Nitakuja kumchinja mtu, utaona mimi mbaya hapa.
Tamaliza.
Mimi sijakuja kukaa hapa.
Wewe ni serikali.
Sijakuja kukaa hapa.
Wewe ni serikali.
Nimekwambiaje? Nilichokuja hapa kuleta kesi yangu, waambie wanakijiji wako. Watakuja kuna mimi mbaya hapa.
Haya, full stop.
Nitakuja kumchinja mtu.
Anaambie, shida yako nini?
Mimi na mwenzake Kinyonga wanaingia shambani kwangu, wananiibia visamvu na miogo.
Sasa hii serikali pia na mkono mrefu, itakukuta nje sehemu mbaya. Iko hivi, kama umesema kwamba wao ndio uwezo wa mazao yako, mimi nitaongea nao.
Ongea nao Nimesema sitaki masala maongezi.
wale wangu wao.
Matatizo tumeumbiwa binadamu, najua huku kwetu kumezidi viwango. Kila siku ajira ni misiba kwenda kuzikana. Hapa kijijini kuna zezeta linacheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uote tende tunajua, na hicho ndicho kinachotusumbua. Amini. Oh. Lolo, lolo. Yeah, muuaji na mzimu. Lolo, lolo. Oh, muuaji na mzimu. Lolo, lolo. Muuaji na mzimu. Lolo, lolo.